Zaidi wa kuboresha elimu ya walimu na kuwapa mafunzo mapya umezidi kujitokeza, hatua ambayo wadau wanasema ni muhimu sana katika kufanikisha utekelezaji kamili wa mtaala huo. Wakizungumza katika chuo cha walimu cha Shanzu, kaunti ya Mombasa, wakati wa sherehe za mahafali ya zaidi ya walimu 40 waliopitia mafunzo chini ya mradi wa Foundation for Learning, mpango unaolenga kubaini na kuafikia mahitaji pamoja na stadi muhimu za ufundishaji katika muktadha wa taifa. Wadau walisema kuwa elimu ya maendeleo ya kitaaluma huwasaidia wakufunzi kupata maarifa mapya na kuongeza weledi unaoendana na matarajio ya mtaala. Mradi huu hutekelezwa kwa muda wa miaka 4 ukizingatia pakubwa mbinu za kivitendo zinazolingana na CBC.
It requires using pedagogical practices that lead to the achievement of the necessary competences that are expected of a learner who eventually will go out in the field to excel in their areas of specialization.
Is an addition to the retooling that is normally done by the Teacher Service Commission. So normally the government encourages public-private partnership in offering education.
The Aga Khan program has been good for us. It has helped our teachers and me particularly to be able to improve my pedagogical approaches on matters of lesson delivery.
We are able to integrate information communication technology in learning, not to mention that we are able to conduct effective micro-teaching sessions and practicum sessions.
Tuangazie mengine.